Kama ambavyo mmejionea leo, tumepokea ujumbe kutoka nchi ya Ghana, Togo na Burkina Faso. Lengo kubwa la ujio wao ni kuja kujifunza namna uanzishwaji wa hichi kituo na namna kinavyofanya kazi. Kwa hiyo kama ambavyo umeona kwamba wamejifunza na tunadhani mafunzo ambayo tumewapatia yatawawezesha na wenyewe kuanzisha na kumanage zile taarifa ambazo zinatakiwa kuwafikia wananchi. Tusingekuwa na hichi kituo ambacho kinatupa taarifa mapema na kuzipeleka kwa wananchi ili waweze kujiandaa, tungepata maafa makubwa sana. Lakini kwa mifumo hii ambayo tunaendelea kuwa nayo imesaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kupunguza maafa. Tunasema of course maafa huwezi kuyazuia, lakini kwa kiasi kikubwa tunayapunguza yale ambayo hayazuiliki.
Kimsingi ugeni huo umefika hapa na umeweza kupata mafunzo katika maeneo mbalimbali. Kwanza kabisa wameweza kuona vifaa vilivyopo ndani ya chumba hiki cha ufuatiliaji wa mifumo, lakini pia na utoaji wa tahadhari za awali. Wameweza pia kuona kwa vitendo namna mifumo mbalimbali iliyowekwa ndani ya chumba hiki, namna inavyofanya kazi, kuanzia mifumo ya upokeaji wa taarifa mbalimbali kutoka katika mamlaka mbalimbali za serikali, lakini pia kutoka kwa jamii, na namna gani pia taarifa hizo tunazichakata na baadaye na kuzitoa kama tahadhari ya awali kwenda kwa wananchi. Lakini pia ujumbe huu umeweza kuona kwa ujumla namna mifumo ya usimamizi wa maafa nchini inavyofanya kazi kuanzia ngazi ya taifa, lakini pia mpaka zile ngazi za chini ambapo pia kuna kamati za usimamizi wa maafa ambazo zinatekeleza majukumu mbalimbali, na hivyo wameweza kuona sasa kufanikiwa katika swala zima la usimamizi wa maafa.
We are happy to be in Tanzania here, and we thank very much the government of Tanzania and the Prime Minister Officer and the Disaster Management Department who receive us. We also thank the Sima Foundation and WASCAL who allowed us to be here. We came here because we hear that in Tanzania the disaster management is doing a good job, and we are happy to see that it is reality. We came and we have some good presentation and we have a practice. We actually we are in the situation home where we see how the all institutions who are involved in disaster management are managing information to get early warning alert to the community.